Serikali ya mkoa wa Mwanza tutaendelea kuipa sapoti Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Sisi hapa ni wadau wakubwa sana wa sekta ya mifugo na uvuvi, na Mheshimiwa Ulega alikuwa ni mdau wetu sana. Kwa hiyo tunafanya sasa kuendeleza yale yote ambayo tulikuwa tukiyafanya na Mheshimiwa Ulega, basi tutayafanya sasa na wewe Mheshimiwa Ashatu Kijaji, kwa sababu tunakuamini, lakini pia tunaamini kwamba unao uwezo wa kutuongoza katika sekta hii ya mifugo na uvuvi na hatimaye kuweza kutupata yale matokeo yanayotarajiwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hilo, lakini pia tunashukuru kwa taarifa ambayo umetuletea, na tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kutoa fedha nyingi kiasi ambacho umezitaja kwa ajili ya chanjo ya mifugo ni jambo jema sana, na mkoa wangu utanufaika kwa sababu ni wadau wakubwa wa mifugo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wetu wa BBT wanaofanya ufugaji wa samaki wanaendelea vizuri, na nimeona katika ratiba pia utapata fursa ya kuwatembelea. Changamoto zilizopo ni ndogo ndogo ambazo zinaweza kutatuliwa. Wengi wamepata vizimba, lakini tunao uhaba wa boti kwa ajili ya kufanya ukaguzi wao wa vizimba vyao, lakini pia maeneo ambayo wanafugia yanahitaji pia miundombinu ya ziada. Huwezi kuichukua boti tu kaenda kuisweka mahala, lazima kuwe na gati ndogo ndogo. Sasa hii sio wajibu tu wa Wizara ya Mifugo, ni wajibu pia wa Halmashauri ya Jiji la Mwanza, na mkuu wa wilaya yuko hapa. Lazima tuweke kwenye bajeti maeneo yale ambayo yameteuliwa kwa vijana kufanyia ufugaji wa samaki, ni lazima tuwasaidie kwa kuweka miundombinu, kufikika kwa barabara, lakini pia wanapopaki boti zao ni lazima kuwe na gati ambazo wanaweza kupaki. Lakini sasa hivi pia watu wameadvance, kuna wizi wa samaki. Kwa hiyo nimeona, nilitembelea kwenye mradi ule, watu wengine wameanza kufunga kamera kwa ajili ya kudetect wizi na viumbe wengine pia waharibifu wa samaki. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba tunayo furaha kubwa. Mradi wa BBT wa ufugaji wa samaki umeleta matokeo na matunda makubwa, na bila shaka vijana wengine wataanza kuona faida ya kutoka vijiweni na kutafuta fursa ndani ya serikali na hatimaye kuingia kwenye bahari yetu.